Yes, wow. Karibu sana kwenye The Love Bite ya VOT Media with your love guy Ben the MC, Mr. Bombastic. Kama ambavyo unafahamu siku zote huwa tunakutana na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kujadiliana ama kuweza kuzungumza tu masuala kadha wa kadha kuhusiana na masuala mazima ya kimahusiano kwa ajili ya kuweza kupata picha ambayo ni sahihi zaidi. Kikubwa na kizuri na kitu bora zaidi pia, siku ya leo nipo na moja kati ya wanasaikolojia nguli kwelikweli, mwite Milton Tunge. Nipo naye kwa mara nyingine tena ndani ya Love Bite kwa ajili ya kuweza kujadiliana naye masuala kadha wa kadha. Bwana kaka Milton, karibu sana kwenye The Love Bite kwa mara nyingine.
Asante sana, nafurahi pia kuwepo hapa tena kwenye jumba hili kwa ajili ya kujadili mambo ya msingi sana ambayo yanajenga watu kiakili, kifikra na kutusogeza mahala fulani. Sote tukijua kwamba mahusiano ndio kiini kinachostawisha maisha ya watu na ndio chanzo cha familia, kwa sababu sisi wenyewe hapa ni chanzo cha mahusiano, tumezaliwa kwenye familia.
Tunavyozungumzia swala zima la single parent, hawa ni kina nani haswa kitaalam?
Ya, tunapoongelea single parent au kwamba ni watu ambao wana watoto wameachika ama wameachwa. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na familia, na inawezekana labda walikuwa kwenye ndoa au walizaa tu na watu fulani ambao hawakuwa wanafani katika ndoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye mtoto yoyote tu au watoto ambaye hayupo kwenye ndoa.
Na ni changamoto zipi haswa ambazo hawa single parent huwa wanakutana nazo katika maisha yao ya kila siku?
Cha kwanza kabisa single parent hawa au single mother, single father ni kwanza wapo kwenye jamii yetu, ni baba zetu, dogo zetu, dada zetu, mama zetu. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinawakabili ambazo wakati mwingine ni za mitazamo ya jamii inawatazamaje, hata wao wenyewe kutojamii. Kwa sababu kuna mambo mawili, mitazamo ya jamii au wao wenyewe ambao wanasababisha changamoto. Changamoto ya kwanza tunasema kwamba wao wengi huwa kuna watu ambao hawajiamini kwamba wameona kwamba baada ya kuwa single father au single mother wamekosea sana maisha, kwamba sasa ndio maisha yako yao yamekuwa na hatima mbaya. Wanashindwa kuelewa kwamba hayo yapo, sio wa kwanza kuwa single parent na hautokuwa wa mwisho. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kuona kwamba wao hatima yao ndio imeishia pale, hawatoweza tena kuishi kwa furaha, hawatoishi tena kwa na familia. Kwa hiyo changamoto kubwa ni wao wenyewe kwanza kutojiamini na kuona kwamba matokeo yale yaliyotokea kwao ndio yametengeneza hatima mbaya na mwisho wao wa maisha ya furaha yameishia pale. Mingine mtazamo wa jamii sasa inawatazama kwamba wale watu kuachika labda ni malaya sana, wameachika kwa sababu ni wakorofi, wameachika kwa sababu ni watu ambao hawakuipenda ndoa. Kwa hiyo jamii inavyowatazama na kuwasema vibaya bila kujua kwamba ni nini chanzo cha kuwa single parent au sio single mother, kwa nini imetokea nini. Kwa hiyo wakati mwingine za jamii inawahukumu kwa namna sio njema, ndio maana unashindwa kuwa na furaha, kuwa na amani, changamoto zinakuwa nyingi, kusemwa vibaya, kunenewa, kutabiriwa mabaya, hutofika popote, wewe ni malaya tu. Kwa hiyo wanakuwa sasa wametengenezewa namna fulani ya maumivu, ya kutojiamini, na mambo mengi ambayo jamii yenyewe inawatazama na kuwasema vibaya nje ya changamoto zile ambazo wao wenyewe wamejisababishia. Najua kuna sababu nyingi ambazo zinawafanya hawa watu waje tuziongelee kwamba kwa nini anakuwa single parent, kwa nini anakuwa single mother, kwa nini anakuwa single father. Kuna sababu pia, kabla hatujawasema kwa ubaya, lazima tujue sababu ambazo zimewasababisha wawe hivyo.
Ni sababu zipi hizo ambazo sasa tunaweza tukaziweka wazi kwamba zinaweza kuwa zinapelekea kuwepo kwa single father, lakini pia kuwepo kwa wingi wa single mothers katika jamii?
Ya, ziko sababu nyingi. Ziko sababu za kujisababishia mwenyewe wa mtu husika ambaye ni single mother au single father amejisababishia, ziko za kusababishiwa na jamii. Je, tukiongelea kwamba katika hizo sababu, ya kwanza labda mtu labda amezalishwa katika hali labda yuko mashuleni, katika umri mdogo, kuna mtu aliyebakwa, akabakwa na mtu ambaye hamfahamu ni nani aliyembaka, akasababishiwa mimba, akazaa, basi hakujua babake ni nani huyo mtoto. Kwa hiyo mtu lazima automatic anakuwa single mother kwa sababu alibakwa katika mazingira fulani, akapata mimba, akazaa huyo mtu. Kuna mwingine labda aliolewa, ndoa ikamshinda, wakaachana. Kuna mwingine labda alikuwa kwenye mahusiano tu, katika mahusiano ya kawaida ya uchumba, akazalishwa na mtu, baadaye huyo mtu akamtelekeza. Kuna wengine labda walifiwa, kuna wengine labda wenza wao walipotea katika mazingira ya kutatanisha tu, labda walikuwa wameenda sehemu fulani labda ziwani huko wakavua samaki wakapotea ziwani huko, hawajulikani wako wapi, ni miaka na miaka hawaonekani. Kuna wengine walifungwa wenza wao labda maisha, walifungwa labda kifungo cha muda mrefu ambacho kwa hakika Kuishi katika maisha fulani, inakuwa ni mwanandoa ndio, lakini ndoa hana hiyo ndoa. Kwa sababu tunapoongelea single mother au single father, ni mtu ambaye ameolewa lakini hapati stahiki za kindoa, au kwamba hayupo kwenye ndoa ya huyo mtu ambaye anaishi naye. Kwa hiyo ziko sababu nyingi. Sababu zingine ambazo za single mother ni ambazo za kujitakia ni mtu mwenyewe kuyavuruga mahusiano yake. Anaamua kuyavuruga labda kwa sababu zake binafsi. Kuna watu ambao labda wamepata kipato, wamepata maisha au amesafiri, ameenda kule akaamua kuachana na mahusiano haya ambayo alikuwa nayo awali. Kwa hiyo anaweza kawa single mother au single father. Kuna kitu kingine tunasema kwamba kuna sababu zingine ambazo kwenye single father ni zile ambazo familia inawasababishia. Ulikuwa kwenye ndoa, familia inaingilia na mahusiano yako, inakuvunjia mahusiano, unakuwa mtu ambaye sasa ndo single mother au single father. Kwa hiyo sababu nyingi zimetokana na hizo sababu ambazo watu wenyewe au jamii wenyewe imewasababishia watu hawa. Na hawa single mother au single father mara nyingi sana huwa wana sababu ambazo wao ukiwasikiliza kwa umakini unaweza kusema kwamba labda wao ndo wamesababishiwa zaidi. Lakini zipo changamoto ambazo ukiwasikiliza unaona wao ndio wenye changamoto. Mara nyingi sana watu hizi zinatokea kero mtu anaposhindwa kutimiza wajibu wake kwenye ndoa. Wapo ambao labda wanawake washindwa kutimiza majibu wao kama wake, kwa wapo wanaume ambao washindwa kutimiza wajibu kama waume. Kwa hiyo wanaamua sasa, huyo mtu anajiona kwamba ameoa au ameolewa, lakini ndoa haina zile stahiki za ndoa. Yupo kwenye ndoa lakini ni mpweke. Yupo kwenye ndoa lakini hatendewi tendo la ndoa. Yupo kwenye ndoa lakini hahudumiwi kama mume kama mke. Kwa hiyo maana yake sasa hii inapelekea huyo mtu kuona sasa niko mimi nimeoa lakini kama tu niko hapa boshen tu, kama nipo tu kwenye hii ndoa lakini kwenye mahusiano haya kisipati stahiki, ndio mtu anaamua kuachika. Kwa hiyo haya mambo ya single father na single parent ina sababu zake kama hizo.
Unafikiri ni kwa sababu gani katika jamii tunafahamu kuna single father lakini pia kuna single mother? Kwa nini uwepo wa single mothers katika jamii unazungumzwa sana kuliko uwepo wa single father katika jamii? Single mothers inakuwa kama ni topic kubwa sana katika jamii zetu. Watu kuna namna wanazungumza katika engo tofauti tofauti. Unafikiri ni kwa sababu zipi ambazo single mothers wanapigiwa kelele sana kuliko single fathers katika jamii?
Mara nyingi sana ni mitazamo ambayo jamii inayo kuhusu hawa watu. Pia sasa hivi utandawazi umefanya wanawake wengi sana wawe wanaharakati. Wanatazamika kwamba sasa hivi kwa sababu ya harakati zao kujiinua kiuchumi na fursa zinazopatikana, wanashindwa kumudu swala la kuwa mke na swala la kuwa na fursa au kwamba umaarufu au cheo au chochote kile. Kwa sababu wakati mwingine mwanamke anaposhindwa kuyamudu majukumu mawili, cheo chake, wazifa wake, uzuri wake na ndoa, ndio changamoto kubwa nyingi. Ndio maana sasa unaonekana wanawake ndio wakorofi, kwa sababu zamani wanawake walikuwa hatuongei kwamba hawakuwa hawana fursa, lakini ile utandawazi haukuwa kwa namna hii. Leo hii haki za binadamu zimekuwa nyingi, mambo ya vikundi, mambo ya mshamsha yamekuwa mengi sana ambayo yanawapelekea sasa wanawake hawa kuonekana wao ndio wakorofi kwenye ndoa. Lakini wapo ambao labda wamesababishwa na wanaume. Lakini jambo jingine nasema kwamba mwanaume mara nyingi sana mtazamo wa jamii hakosei. Mwanaume anaonekana yeye yuko sahihi tu, akiacha kwamba ameacha kwa sababu yule mwanamke hafai, bila kujua kwamba kwa nini ameachwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mtazamo wa jamii, kuwatazama watu hawa kwamba wao ndio chanzo au kwamba wao ni wakorofi, hawataki ndoa. Na wakati mwingine sasa, na hii sasa nyingine sasa, wanawake kuwa wanaharakati sana. Harakati kwenye ndoa ukiingiza, hakuna mtu anaweza mwanaume yote mwenye akili timamu akaruhusu mwanamke kujiamulia maisha yake, kwa sababu mwanamke lazima awe chini ya mwanaume. Na ndio maana kwa sasa hivi kuna lugha kwamba mwanamke haombi ruhusa. Mwanamke anatoa taarifa. Anatoa taarifa kwenye familia ni mwanaume tu. Wakiwepo watu wawili kwenye familia wenye sauti sawa, haiwezi kawa sawa. Wanawake kwa sababu ya kipato chao wanaamini kwamba wanaweza kaamua chochote ndani ya ndoa. Wanaweza wakaamua tufanye hiki bila, kwa sababu ya nguvu ya pesa, kwa sababu ya nguvu ya ushawishi, cheo chake, wanaketa paka ndani. Kwa hiyo wanawake wengi wanaonekana wakorofi kwa sababu ya kushindwa kukua chini ya wanaume, kujiheshimu na kuishi mpaka kwamba mimi ni mke tu, pamoja na cheo, pamoja na uzuri wangu, pamoja na chochote kitu ambacho nimebarikiwa neema hii za maisha, isiwe sababu ya mimi kutafuta mamlaka ndani ya familia. Kwa hiyo ndio maana wao wanapoachika wanatazamika zaidi kwenye namna hiyo, na wanapoachika wanawake wanaongea sana. Kwa hiyo wanaume hawaongei. Sasa ni kinachosababisha watu wengi waanze kuwatazama kwamba kwa nini ajitetee sana. Tumeona skendo nyingi sana za watu maarufu huku mtandaoni, walipoachika kwenye mahusiano, wanaume hawasemi chochote, wananyamaza, lakini wao ndio wanajitetea sana.
Kwa hiyo namna unavyojitetea inakutengenezea uhalali na watu kuhoji na kutafuta udhaifu, kwa nini umekuwa hivyo. Kwa hiyo wanawake wanatazamika kwamba wao ndo wako hivyo na wamekuwa kwenye harakati nyingi sana, mara hiki na hiki, ndio maana wanaonekana kwamba wao ndo wamekuwa wahanga wakubwa wa single mother. Lakini hata wanaume wapo ambao ni wahanga wakubwa, sema tu wanaume sio wepesi wa kuyaeleza mambo yao na madhaifu yao na kueleza madhaifu ya wanawake zao kwamba nini wanapitia kwenye mahusiano yao, ila mwanamke ni mwepesi wa kuyaeleza, kutafuta huruma ya watu.
Watu wengi sana katika maisha ambayo sisi tunaishi, pale ambapo anapokutana na mwanamke ambaye ni single mother, moja kwa moja anaamini kwamba sio mtu sahihi zaidi wa yeye kuwa naye katika ndoa, kwani hawa single mothers ni watu ambao hawafai kuwa tena katika ndoa, au watu ama jamii inawatazama vipi zaidi watu hawa?
Ya, swala la single mother kama nilivyosema kwamba wakati mwingine hao ni dada zetu, wako kwenye familia zetu, na sisi kuna dada zetu ambao wanatamani waolewe. Kama yule mtu ambaye unamuona wewe kule hafai kuolewa, imagine dada yako, vaa viatu vya dada yako, dada yako naye asipoolewa, shangazi yako asipoolewa. Kwa hiyo changamoto kubwa ya watu ni mitazamo na kuamini kwamba kila single mother anapacha viporo na kwamba na wanaume wanakwepa majukumu ya kuwahudumia wale watoto ambao wamekutana nao. Yawezekana huyu mtu anayekwepa majukumu hayo, yawezekana yeye alilelewa na baba wa kambo, alisomeshwa mpaka akafikia hapo. Unaona? Na yawezekana huyu mtoto ambaye unamuona kwamba utamkuta na yule mwanamke hatakufaa. Yawezekana mtoto wako ambao utazaa na yule mwanamke hatakufaa kwa sababu kesho ni fumbo sana. Unaona? Changamoto kubwa ya watu wengi kuamini kwamba wale watu ambao wana watoto wanaendeleza mahusiano huko nyuma na wale watu wao wa nyuma, ama kuona kwamba kuna majukumu ambayo utayabeba kwa huyo mtu. Kwa hiyo ukikuta single mother ambaye labda hajitambui, hajitafutii na ametelekezewa watoto na anahitaji maisha ghali kwa ajili ya watoto kuwahudumia, ndio inaleta changamoto kubwa sana. Kumbebesha majukumu mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano yale ambayo ya nje ya uwezo wake kwa sababu ya watoto ambao amekukuta nao. Kwa hiyo changamoto ya wanawake wengi ambao ni single mother, wanapenda sana maisha ya kuiga, ya kushindani, bila kujali kwamba mwanaume niliyempata sasa hivi kipato chake kiko hivi, aishi kulingana na kipato chake. Kwa hiyo wanawake wengi inakuja sasa, wanaume wengi wanawaogopa wanawake hawa kwa sababu wana maisha ya juu sana. Wanataka sana waishi, yani wale watoto ambao wamekutana nao waishi maisha fulani ambayo ni ya kifahari au ya namna fulani. Ndio maana changamoto kubwa ipo hivi. Kuna baadhi ya wanawake wakiwa kwenye mahusiano mapya, wale watoto ambao wamekutana nao wanaanza kuwaibia mali, kuwawekezea pembeni, wanaambia huna urithi hapa. Lakini hakuna mwanaume utakayemkuta ana mtoto akaanza kuiba mali kumwekezea mtoto ambaye amemkutwa naye. Lakini mwanamke anaamini, huwa anaamini negative sana kwenye maisha yake akiwa single mother, kwamba anaamini huyu mtoto kwa sababu sio babake huyu, hana cha kulisi hapa. Badala ya kuwekeza familia pamoja, mjenge nyumba ya pamoja, yeye anaanza kuiba, kuwekeza au kumsomesha mtoto huyu shule za gari akiamini kwamba hana baba yake. Kwa hiyo sasa mentality kubwa za wanawake wengi wanaogopa kwa sababu wao wanaanza kuwaza zaidi yule mtoto ambaye amekutwa naye kumuimarisha kiuchumi kuliko hawa wengine, na upendeleo unakuwa mkubwa kwa huyo mtu. Kwa hiyo inakuwa sasa kuna malezi ambayo wakati mwingine mwanamke hata mtoto yule mwanaume mlezi akimgusa yule mtoto anamwambia mwache huyo mtoto, humjui baba yake. Kwa hiyo kuna namna anaona kwamba yule mtoto hata nikimpiga mama yake ataniingilia kati. Kwa hiyo wanaume wanaogopa kwa sababu yule mtoto hagusiki wala hakanyiki. Huwezi ukamkanya, ukimkanya mama yake anakuja juu. Kwa hiyo wanaume hawapendi mambo hayo kwa sababu anataka kama mlee kama mtoto wake, kama mwanae, na amtreat kwa namna ya kiwango cha maisha yake. Wanawake wengi pia wanapenda kuingiza maisha ya nyuma ambayo alikuwa ameishi kule. Alikuwa anaishi maisha ya kifahari, alikuwa anaishi maisha fulani, anataka kuyaleta kwenye maisha haya mapya. Unaona? Kwa hiyo changamoto nyingine tena ya awe single mother kwamba wanaonekana kwamba hawafai pale wanapoendeleza mawasiliano na watu wao walioachana nao. Mawasiliano yanakuwa ya karibu sana, na wakati mwingine ni kusafiri kwenda kule kuonana nao watu, anaenda ukweni. Kwa hiyo hawezi amini kweli ulienda kwa nia njema. Kwa hiyo unapoamua kuachana na mtu kwenye mahusiano, kuanzisha mahusiano mapya, hebu linda mipaka basi ya mawasiliano na huyo mtu, kwa sababu wao ukiendeleza mawasiliano yao, tunaamini kwamba mtu anapoendelea uweze ukatembea na mua kama fimbo, ipo siku utaula tu.
Yeah.
Kwa sababu utasema nipunguze pingili moja katika pingili hizi. Kwa hiyo kadri unavyowasiliana na ex wako ndivyo unavyotengeneza utaratibu na ukaribu zaidi kwa namna ambavyo inaweza ikatengeneza, sababu nyinyi mshakuwa kwenye mahusiano hapo awali. Kwa hiyo sasa wanawake wamekuwa wakiogopeka kwa sababu hizo, kwamba wanaendeleza mawasiliano, wanataka maisha ya juu kuliko uhalisia wa mwanaume aliye naye. Pia wanataka wao watoto wale wasiguswe na hao watu, wasipigwe, wasikanywe, wasiambiwe chochote kwa sababu eti sio mtoto wake wa damu.
Kwa hiyo hizo sababu ni moja kati ya sababu pia ambazo zinapelekea wanaume wengi Kutochukua maamuzi sahihi ya wao kuweza kuishi nao.
Kuwaogopa. Lakini pamoja na hivyo kuna wanawake single mothers ambao wenye thamani sana. Nikiongelea mwanamke mwenye thamani, wapo single mothers ambao wameachika na wameachika kweli. Hawapashi viporo, wanajielewa, wana thamani zao, wanatafuta, wana kazi zao wanazifanya na wanataka ndoa kweli ambayo ya mwanaume ambaye anajielewa. Changamoto ya wanaume wengi wanaowafuata single mother wanataka kulelewa. Kuna single mother ambao wamejipata. Naona changamoto ya single mother waliojipata wanakutana na wanaume ambao wanataka kulelewa. Sasa kwa sasa kama ni nani mentality ya kulelewa ni ngumu sana kwa mwana single mother anayejielewa kumruhusu mwanaume akae kwenye maisha yake ambayo anataka kuja kulelewa. Wanawake hawa wanavyoona sasa wanaume wa hivyo wanaogopa. Kwa hiyo single mother anayejielewa mwenye kujitambua huwa anajitafutia kipato chake na anasimama kwenye misingi yake ya katika malezi, na hata akipata mwanaume anaishi na mwanaume kwenye malezi yake yale kama baba wa familia, wala hamchukulii kwamba yule ni baba mlezi tu, bali baba wa familia, na anatakiwa watoto wale awakanye kwa namna ambayo kama baba wa familia, wala hamvunjii heshima.
Okay, lakini pia katika uwepo wa single mothers kuwa kwa ukubwa sana, watu wanaamini kwamba baadhi ya single mothers hao wao wanakuwa katika situation ambayo wanataka kupata wanaume ambao wako na wake zao, yani kuchukua wame za watu ili wao waishi nao ili waweze kuwahudumia. Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na swala hili. Binafsi swala hili unaliwekaje? Kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea sana katika jamii. Hawa ma single mothers wanavamia ndoa za watu, wanavamia wake, wanavamia wame za watu sana sana, kwa ajili pia ya kupata labda tuseme maslahi ya
Una unafuu wa maisha, una maisha ya. Ni sahihi kabisa. Imekuwa ipo changamoto kubwa sana kwa single mother wengi kuingilia mahusiano ya marafiki zao ama ya watu wengine. Wao wanachotafuta wanasema kwamba hamna mwanaume wa peke yako. Wanachotafuta ni unafuu wa maisha, huduma zile ambazo unazipata wewe. Yawezekana labda unajua kuna baadhi ya single mother wameiga maisha, wamepanga nyumba nzima, wanataka maisha ya anasa, wametaka magari. Kwa hiyo wakiona wao sasa wanatumia mwili wao kujipatia kipato na kuishi maisha yao, hawataki ndoa tena. Wanataka mwanaume mwenye kipato, na wanaume wengi wenye vipato ni waume za watu ambao labda ni wapweke kwenye ndoa zao. Kwa hiyo wao wanatafuta wanaume wale, wanaingilia ndoa, wanatumia njia ambazo wanajua wao, wakati mwingine njia ambazo za kulani za kuingilia ndoa, labda ni rafiki yako anajua udhaifu wako wewe. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba kupitia yule mume wa mtu atapata mahitaji, atalipiwa kodi, atalipiwa ada, atapewa hela ya vikoba, atapewa hela ya mchezo, atapewa hiki na hiki. Kwa hiyo wanatumia mahusiano yale kwa wanaume za watu, kwa sababu wanaume za watu ni wenye vipato ni watoaji sana. Kwa hiyo wanawekeza huko kwa sababu wanaamini huku ndio watapata mahitaji yao ya msingi sana ambayo wao wanaamini yatawatengenezea kesho yao njema. Lakini hakuna utajiri unaoambukizwa kwa mwili. Nishawaambia wasingomaza, tafuta kazi, tafuta shughuli ya kufanya. Hakuna tajiri aliyeambukizwa kwa kuhongwa au kwa kuiba mume wa mtu. Amini kwamba huyo mwanaume wa mtu anakuja kwako analala mchana na unarudi usiku. Kule kwa ndoa yake hawezi kukuwekezea kama anavyowekeza kwenye familia yake. Hata kama mwanamke aliye naye hampi furaha. Mke ni mke, wewe ni mpitaji. Kwa hiyo mpitaji siku zote, mpangaji hana mamlaka kwenye nyumba. Kwa hiyo wanawake wapo wa hivyo wanauharibu ndoa, wapo ambao wanaingilia ndoa na kuharibu kabisa hizo ndoa. Lakini haimfanyi uwe mwanamke mwenye thamani, kwa sababu wewe ni mwanamke single mother, umeingilia ndoa. Kama umeweza kuingilia ndoa ya mtu, basi mwingine anaweza akaingilia ndoa yako na ukaachwa pia. Kwa hiyo lengo tu kwamba tafuta mwanamume wako. Kama umeamua kuolewa mke wa pili, basi olewa. Kama umeamua kuolewa pia na mwanamume wa mmoja, olewa. Changamoto kubwa ni kutafuta mwanaume mwenye kipato ili upate unafuu wa maisha. Wewe ni mdangaji tu kama wadangaji wengine.
Ni namna gani sasa hawa single mothers wanaweza wakafanya kwa ajili ya kuweza kujiongezea thamani tofauti na ambavyo jamii ama watu wengi wanavyowachukulia kwamba hawa ni watu ambao wanakuja kwa ajili ya kunyonya uchumi katika mahusiano ya mtu ambaye anakuwa nayo. Ni namna gani sasa huyu single mother anaweza akawa strong na akaweza pia kupata thamani ambayo mtu yuko katika ndoa naye, mtu ambaye yuko katika ndoa anaipata tofauti, kwa sababu sasa hivi hawa ma single mothers watu wanaochukulia poa sana. Nilikuwa nataka kuona pia ni namna gani ambavyo thamani anaweza akajiwekea huyo single mother, ni kwa namna gani?
Cha kwanza kabisa huwa nasema kwamba kuna single mother mwenye thamani. Ukiwa single mother mwenye thamani, lazima ujue wewe ni nani. Wewe ni single mother, umeshajitambua. Namna gani kulinda thamani yako? Lazima uwe Uweke vigezo kwenye maisha yako kwamba mimi ni single mother watoto wawili, nahitaji kupendeza, nahitaji kuwa na kipato changu, kujimudu. Nisitumie hali hii ya usingle mother kama vile mimi yani ujifie kihisia. Unajua kuna wanawake ambao wamejifia kihisia, wamejifia yani hawana, yani wamekata tamaa na maisha yao kwamba kwa sababu wameshakuwa hivyo ndio imekuwa kwamba ndio mwisho wao. Kwa hiyo wanakuwa tu wanaruhusu kila mwanaume kwenye maisha yake, mwenye kipato, mwenye chochote kitu, kisa tu ana uhitaji fulani. Lazima mwanamke mwenye thamani au single mother mwenye thamani awe na kipato chake hata kidogo, pia alinde utu wake. Utu wake kwa namna gani? Asiruhusu kila mwanaume, kwa sababu wewe si mwanamke wa kila mwanaume. Lazima uweke vigezo, uweke yani misingi ya kwamba mimi kwa misingi hii ya usingle mother wangu watoto wawili, nahitaji mwanaume labda mwenye mtoto mmoja naye alishachika, tuoane, nahitaji mahusiano ya aina hii. Changamoto kubwa ya single mother wengi ambao hawajitambui, wao hawajui kwamba ni wakina nani, wanahitaji kuwa wakina nani kwenye maisha yao. Hawajui kwamba kuna watoto, kuna familia, wanahitaji kuwa na familia pia. Umri unaenda. Kutumika sana kutakufanya uishi maisha mabaya sana. Naona lazima sasa ulinde thamani yako. Kwa namna ipi? Lazima uwe utafute kazi ya kufanya, hata chochote kitu uingize tu, linda thamani yako, ishi maisha yako ya kawaida. Sawa? Pia ishi maisha ya kiwango chako. Watu wengi sasa ukiwa single mother ukataka kuishi maisha nje ya kiwango chako, utakuwa single mother ambayo sio wenye thamani, kwa sababu utalazimika kuishi maisha ya kufeki ambayo hayatakuondolea thamani yako. Utalalwa, wakati mwingine utaanza kuwa kuingia kwenye upombe, ulevi. Au pia achana na makundi ya wanawake ambao wanaamini kwamba ndoa si kitu tena. Kwa sababu aina ya single mother wengi wanapoachika wanakuwa kwenye crew la watu ambao wameshindikana, watu ambao wameona ndoa si cho. Kwa hiyo lazima uwe tofauti kwamba kuachwa ama kuachika, wakati mwingine tunakosea kwenye maisha. Ukukosea kusikufanye uone kwamba ndio wewe umekuwa hivyo. Wakati mwingine Mungu anakuondoa mahala au unaachana mahusiano ambayo yalikuwa mwiba kwako ili wewe uwe na mahusiano mazuri. Kwa hiyo kuachana isiwe sababu ya kuona kwamba hufai tena. Lazima utengeneze thamani yako ili uingie kwenye ndoa useme kwamba kweli kweli nilikuwa nimekosea. Tunakosea kwa sisi wanadamu, tuna hisia. Wakati mwingine tunasababishwa na ndugu zetu, wanatukuhadia kwamba yule mwanamume mzuri, yule hivi na hivi, au unaolewa kwa sababu ulizaa naye. Kuna wakati mwingine unaweza ukaolewa kwa sababu mtu yule ulizaa naye katika hali yako ya usichana, labda katika harakati zako za maisha. Kwa hiyo kwamba tuoane, tufanye familia, kumbe mtu asiyefaa. Kwa hiyo wakati mwingine ukubali kwamba umeachwa na unaweza ukaolewa pia ukaendelea na maisha yako. Acha kurukia rukia wanaume au kuwa mdangaji kwa sababu eti ya wewe ni single mother, umeona kwamba huna thamani tena.
Okay. Hapo hapo katika issue ya single mother, kwa sababu ndo kitu zaidi ambacho watu wengi katika jamii wanakuwa na sintofahamu kuhusiana na watu hawa. Of course hapo single mother ameshapata uelewa namna gani yeye kuweza kujiongezea thamani.
Yeah.
Yeye pia thamanike kama mtu ambaye yuko katika mahusiano sahihi. Tofauti ni ya kwamba asichukuliwe kama ni tuseme ni mtu wa kupita, yani ni mdanganje.
Wa kupita, wa kupitiwa, ni jalala la watu wote, ni hitaji la kila mtu.
Sasa huyu single mother binafsi yeye kama yeye psychologically ni kitu gani ambacho anatakiwa akifuate ama akifanye kwa ajili ya kuweza kufuta ile taswira katika jamii kwamba huyu ni single mother na anahitaji kuwa na mwanamume yoyote.
Yeah.
Yaani mtu akikutana na single mother, yeye mwenyewe atafuta namna ya kujivalue. Ndio ni single mother, lakini pia athamani, yani apate thamani anapokutana na mtu katika first time unapokuja swala zima
Thamani ya si. Okay, sawa.
la kumapproach. Yani mtu anapokuja kumapproach asimchukulie moja kwa moja kwamba huyu ni mtelezo.
Yeah.
Namna gani pia single mother anaweza akajiongezea thamani katika ile lengo?
Hii imekuwa, kuna changamoto moja imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi, hasa kwenye swala la ombaomba. Unajua ombaomba unapunguza thamani. Kuna watu ambao hata tu nauli tu, mwanamke umetongozwa leo, umekutana na mwanaume leo, kesho yake unaelezea lukuki la changamoto zako, huna kodi, huna gesi, huna nini. Na hii imewafanya watu wengi kuogopa kuwa na single mother kwa sababu ya majukumu. Unamwambia mtoto wangu leo bwana anaumwa, yani unaanza yani hamjafika mbali, unaanza kuelezewa changamoto za mtu huyo nyingi sana. Na ili mwanamke uwe mwenye thamani, basi kwanza jiheshimu katika uvaaji. Vaa, unajua unaweza kuwa single mother ukawa unavutia kuliko wadada. Kuna single mother ambao wanajua kuvaa. Vaa vizuri, pendeza, kuwa na lugha ya kike, na hata kama utaingia kwenye mahusiano, hebu basi upunguze, hata kama una changamoto zako za kimaisha, basi usiwe sababu ya kuzieleza sana kwa watu. Zibebe zingine. Eleza changamoto ambazo unaona mimi kwamba ni changamoto kubwa, mwanaume hata nikimueleza ina akili. Mueleze changamoto ambazo zinaweza akakusaidia. Sio kila changamoto tu, hata ndogo tu, kitana kimepotea ndani, unaomba hela kitana.
Unataka siwe saluni ya laki 50,000, alafu uko kwenu au uko kwako unaishi maisha magumu. Kwa nini usimwambie ni support kwenye biashara hii, ni support kwenye hili? Mwanaume atakuelewa kwamba unakia maisha. Kwa hiyo changamoto kubwa ya wanawake wengi wa single mother, wanaomba vitu ambavyo vya kutumia kawaida vya kimaisha ambavyo haviwasaidii kwenye maisha yao ya kawaida. Wanavitumia kesho na nani? Unaomba akutoe out, muende Malaika, muende kwenye hoteli fulani. Inakusaidia nini ukienda kulala kule? Unaona, unaomba vitu ambavyo havikutengenezi kwenye future. Kwa sababu mwanamke single mother, hata unapoitwa siku ya kwanza kuonana na mtu, lazima ujivalue. Ufike pale ukiwa umependeza, uwe na vinauli chako kidogo, alafu ukifika pale ongea vitu vya kujenga zaidi kuliko vitu vya anasa. Wanawake wengi single mother wanaamua yani wanahisi kwamba wanakomoa wanaume wanaokuwa kwenye mahusiano. Anataka siku ya kwanza tu amplue hela. Huwezi. Amekuita sehemu dina, unaenda na marafiki zako. Changamoto kubwa ya wanawake wengi, umeitwa sehemu mkaongee, unaenda na marafiki wanne. Sasa huyo mwanaume ataongea nini kuhusu wewe? Kwa sababu kuna vitu vingine vya kuongea wawili. Anakuona kwamba ni mwanamke ambaye wa makundi. Unaona? Kingine, wanawake wengi wa single mother hawapendi kukanywa. Unaambiwa usivae hizo nguo, sio nzuri. Ah bwana, umenikuta hivi hivi naishi hivi hivi. Sawa, atakuacha. Kwa sababu wakati mwingine unapoingia kwenye maisha ya mwanaume, ana ethics zake, ana mtazamo yake, anataka kubrand kwa namna nzuri. Acha mavazi haya mafupi, acha kuvaa nusu utupu, acha pombe, acha hiki, lakini hutaki. Unaona? Kwa hiyo huwezi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maisha haya lazima ulinde thamani yako na ujue kwamba mimi ni mwanamke tu kwa mwanaume. Na kingine, ukinapoingia kwenye ndoa, mfano ukabahatika kuingia kwenye ndoa na mwanaume mwingine, acha tabia ya kumuona yule mwanaume kwamba anapowaadhibu watoto, anapowakanya watoto wako, kwamba yeye ni mtu mbaya sana kwenye maisha yako, kwamba hawapendi watoto. Hapana. Mchukulie kwa mtazamo kwamba yule ni baba. Yule ni baba wao, awakanye watoto kwa namna iliyo njema, na yeye akiona kwamba una namna wewe unamtreat vizuri, basi ataona kwamba wewe ni mke mzuri, kwa sababu unajua kwamba nafasi ya baba. Lakini ukiingilia kuona kwamba mtoto yule ananyanyasika na upendeleo unaonekana, basi utakuwa na changamoto sana. Single mother mwenye thamani inajengwa, ina thamani sana na inajengwa kwa gharama kubwa. Ujue kuvaa, kuongea na mwanaume, kumheshimu, kumtii na ujimudu kwa mambo madogo madogo, sio omba omba sana. Na wakati mwingine ukiona kwamba kuna mazingira ya mawasiliano na ex wako yule ambaye mzazi mwenzako, ni bora watoto wake ukamkabidhi. Inawezekana kama anahitaji watoto wako unamng'ang'ania. Changamoto kubwa ya single mother wengine wanaamini watoto ni wa kwao, sio yule baba. Kwa hiyo unaamua kung'ang'ania. Kwa hiyo kadri unavyong'ang'ania yule baba anazidi kuwasiliana na wewe na kwa wakati mwingine kutishia. Kwa hiyo ruhusu watoto wengine waende kwa babao, waende kwa mabibi yao, wakakae kule ambapo wanahisi kwamba watakuwa na amani pia. Kwa hiyo kulazimisha kubaki na watoto ambao ni mzigo kwenye familia ya mwanaume huyo mpya. Una watoto sita hapa, na watoto watatu na yeye ana watoto wawili. Mnataka kurundika mzigo ambao mtashindwa kumudu. Mwisho wa siku mlete kelele kwenye familia kwa sababu mmeshindwa kuwahudumia watoto. Ruhusu watoto waende kwa baba yao kama ana uwezo, sababu wanawake wengine wanatumia kigezo cha yule watoto kukaa nao, watumie hela na wanaume wale. Kwa hiyo kama vile wanawakomoa, unakuta mwanamke ana watoto watatu anakaa nao chumba kimoja, anaomba nini? Anaomba child support kutoka kwa yule mwanaume ambaye amezaa naye, akihisi kwamba ananufaika kupitia hicho kitu. Ruhusu watoto wakakae kwa babao kama wana uwezo, basi wasome huko huko, kwa sababu wewe utabaki kuwa mama tu. Kung'ang'ania watoto haikufanyi kwamba eti watoto waamudu.
Okay, huyu ni Milton Tunge, moja kati ya wanasaikolojia ambao wanahusika zaidi katika masuala mazima ya kimahusiano kwa ajili ya kuweza kushauri masuala ya mahusiano, ndoa, uchumi na mambo mengi zaidi. Hii ni The Love Bite ya VOT Media with our love guy Ben the MC, Mr Bombastic. Nadhani kuna picha fulani hivi ambayo utakuwa umeipata. Moja kati ya engo ni namna ambavyo single mothers wanapaswa kuweza kujiongeza thamani zaidi katika mahusiano yao ama katika jamii. Hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kwa kwanza kuturn on notification ili pale ambapo taarifa nyingi zaidi tunapokuwa tunaziachia wewe unakuwa kwanza kuweza kuzipata. Shukrani sana ziende kwa Imagrafa, amesimama nyuma ya kamera, director wa show, amehakikisha kabisa kwamba tunaonekana vizuri na kila kitu kimekaa sawa zaidi. Lakini pia Allen Sniper kama executive producer wa show ya The Love Bite, asante.